Balozi wa Tanzania nchini Komoro Mheshimiwa Saidi Othman Yakubu ameshukuru Wizara ya Afya nchini Tanzania pamoja na Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili MNH, Taasisi ya Tiba ya Mifupa na Ubongo MOI, Taasisi ya Tiba ya Saratani Ocean Road na Hospitali ya Benjamin Mkapa kwa kukubali maombi ya ofisi yake ya kuratibu kambi ya matibabu nchini Komoro. Amesema kambi tiba hiyo inayotarajiwa kuanza tarehe 29 Septemba hadi tarehe 5 mwezi Oktoba mwaka 2024 itakayojumuisha wataalamu takriban 20 kutoka hospitali hizo zote, inalenga kuendeleza ushirikiano mzuri uliopo kati ya Tanzania na Komoro, ikiwa ni pamoja na kuyaishi maono makubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuendeleza diplomasia ya uchumi, lakini pia kuyafanyia kazi maelekezo yake ya kutaka taasisi zetu za kiafya kuangazia fursa za kiafya zilizopo nje ya mipaka ya Tanzania.
Kambi hii ya tiba inaendeleza katika ule mjumuiko wa ushirikiano mkubwa na mzuri na wa kihistoria baina ya Komoro na Tanzania. Kwa muda mrefu sana wananchi wa Komoro wamekuwa wakitumia taasisi zetu za afya hapa Tanzania katika kupata matibabu ya aina mbalimbali. Sasa kambi hii ya kwanza na aina yake inayokwenda kufanyika ni aina mojawapo ya kutoa shukrani kwa wananchi wa Komoro kwa ushirikiano ambao wameuonyesha, lakini pia ni njia mojawapo ya kuyaishi maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuendeleza diplomasia ya uchumi, lakini vile vile kuendeleza ushirikiano wa taasisi zetu nje ya mipaka, kwa sababu hivi karibuni alipozungumza na wakuu wa taasisi aliwaelekeza waanze kuangazia fursa katika nje ya mipaka ya Tanzania.
Kambi hii ya matibabu ya kibingwa nchini Komoro chini ya madaktari bingwa na bobezi kutoka Tanzania ni matokeo ya ziara ya Waziri wa Ulinzi wa Komoro ambaye pia ni Katibu Mkuu wa Rais na Katibu Mkuu wa chama tawala nchini humo Mheshimiwa Yusufu Mohamed Ali alipotembelea nchini takribani wiki 3 zilizopita na kuiomba serikali ya Tanzania kwa niaba ya Rais wa Komoro kuwapelekea nchini humo madaktari bingwa na bobezi ili waweze kutoa matibabu kwa wananchi wa Komoro na kuwajengea uwezo madaktari wao, lakini zaidi kuangalia maeneo ambayo Tanzania inaweza kushirikiana na Komoro katika sekta ya afya kwa faida ya nchi zote mbili.
Hiyo ndio tsongesa habo ekaja musa ila saya yona ze ndongo za chirurgical katungonda warume ese ndio appareil cardio echo yashinde yakaye graphie, yashinde yakaye appareil ya prostate.
Tunajua kwamba matibabu ambayo Wakomoro wanafuata Tanzania ni matibabu matatu muhimu, nayo ni matibabu ya moyo, upasuaji kwa njia ya tundu dogo na matibabu ya saratani. Kwa hivyo tunahitaji kwa haraka madaktari bingwa waje nchini mwetu, waone ni nini wanaweza kufanya, na ninawahakikishia kwamba hatuhitaji wataalamu kutoka sehemu nyingine yoyote zaidi ya wataalamu kutoka Tanzania.
Hizo ndizi maladi muhimu yokana Mkomori wakuzibalia huja hunu Tanzania.
Uwekezaji mkubwa uliowekwa katika kusomesha madaktari nchini, vifaa tiba, teknolojia na rasilimali watu katika sekta ya afya kunaifanya Tanzania leo hii kuwa kimbilio na mkombozi kwa mataifa mengi barani Afrika kwa kutoa msaada wa matibabu ya kibingwa na hatimaye kufungua milango ya diplomasia ya kiuchumi na kuongeza pato la taifa kupitia sekta ya afya na utalii tiba.
Wananchi wa Komoro wana matumaini makubwa na kambi hii inatazamiwa na inasubiriwa kwa hamu sana. Na hivi karibuni nashukuru kwamba Mheshimiwa Rais wa Komoro, Rais Azali Assoumani, alinipa fursa ya kuonana naye na nilimzungumzia kambi hii ambayo inakusudiwa kufanyika, na alifurahishwa sana kwa sababu kama kuna kitu kinachowashughulisha hivi sasa ni serikali ya Komoro kutafuta washirika wa kuwekeza katika sekta ya afya ndani ya mipaka ya Komoro. Kwa hiyo madaktari mnaokuja karibuni sana, na pia mtatumia fursa hiyo kuangazia fursa ambazo zinapatikana pale.
Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametekeleza. Wizara ya Afya imetimiza wajibu wake. Balozi wa Tanzania nchini Komoro ametimiza wajibu wake, na hatimaye leo hii madaktari bingwa wanakwenda Komoro. Shime madaktari wetu, ni wakati wenu wa kutafsiri maono ya Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Nendeni mkawasaidie marafiki zetu wa Komoro, lakini pia mkazitambue fursa za kiafya zitakazoleta tija kwenye sekta ya afya na kuleta mafanikio ya kiuchumi kwa taifa letu. Taifa linawategemea.
Informative TV, we believe.